Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Wakili Matata anapatiwa kielelezo hicho, anasema shahidi, naomba nikuonyeshe kielelezo namba 20 ambacho kina miamala yako ya namba ya Airtel. Jana wakati unahojiwa ulisema Freeman Mbowe alikurushia kwa mara ya kwanza shilingi 500,000. Shahidi anajibu anasema ni sahihi. Wakili Matata anasema na ukatoa shilingi 499,000. Shahidi anajibu anasema ni kweli. Wakili jaji anauliza, jaji anaingilia hapa anasema, jaji anauliza umeelewa swali? Anasema umetumiwa 500,000. Swali, ukatoa kwenye hiyo fedha kiasi gani? Shahidi anajibu hapa ni shilingi 499,000. Na wakili Matata anaendelea anasema kwa mantiki nyingine, hukutoa yote kwa sababu kuna makato kidogo. Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili Matata anasema kwa hiyo ulichukua shilingi 500,000 ukatoa 499,000. Je, makato ni shilingi ngapi? Shahidi anajibu ni shilingi 100,000. Samahani hapa. Shahidi anajibu ni shilingi 1,000. Wakili Matata anasema naomba nikuonyeshe siku hiyo. Naomba nikuonyeshe kwa siku hiyo. Mheshimiwa Jaji, namuonyesha mamala wa siku hiyo ambapo anasema alitoa mamala wa shilingi 499,000. Sasa shahidi, angalia tarehe 20 mwezi wa 7 2020, kwenye muamala sehemu ambayo umeenda kwa wakala ukatoa shilingi 499,000. Jaji anasema nakuuliza hapo hapo. Nakuuliza hapo hapo kwenye hiyo nyaraka. Shahidi anasema hapa kwenye muamala haipo hiyo 499,000. Wakili Matata anasema Mheshimiwa Jaji, naomba nimuonyeshe hapo hapo. Kuna majedwali ambayo yanaonyesha receiver balance kabla ya kutumiwa, ambayo kabla ya kutumiwa shilingi 500,000 kutoka kwa Mbowe. Utakubaliana na mimi kwenye akaunti yako palikuwa na shilingi 49,646. Shahidi anajibu anasema ni sahihi. Wakili Matata anasema baada ya kuweka shilingi 500,000 balance ikawa shilingi 549,646. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Matata anasema na tarehe hiyo hiyo ukatoa shilingi 300,000. Shahidi anajibu anasema ni sahihi. Wakili Matata anasema na balansi yako ikabaki shilingi 243,646. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Matata anasema hebu chukua salio ulilokuwa nalo la shilingi 549,646. Kutoa 300,000 ukabaki na shilingi 243,646. Tuone makato ni shilingi ngapi? Wakili wa serikali Robert Kidando anasimama hapa anasema objection, Mheshimiwa Jaji, naona hajajengewa msingi kwamba wakili anauliza ikiwa hayo makato yapo au hayapo. Wakili Matata anasema Mheshimiwa Jaji, mimi lengo langu ni kutaka kujua kama kwa nini atoe shilingi 499,000 akatwe shilingi 1,000 na atoe shilingi 300,000 akatwe shilingi 6,000. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema Mheshimiwa Jaji, hicho ndicho alichopaswa kuuliza. Wakili Matata anasema okay, je, shahidi utakubaliana na mimi kwamba ukitoa shilingi 300,000 inabaki shilingi ukitoa shilingi 300,000 ilibaki shilingi 243,646. Je, 6,000 inaenda wapi? Shahidi anasema siwezi kujua kama ni makato au umeenda wapi. Wakili Matata anaendelea anasema kwa hiyo hiyo shilingi 1,000 ya mwanzo ulijuaje kama ni makato? Jaji anasema swali lako la mwisho linasema je, nani kuhusu shilingi jaji anasema hapa swali lako la mwisho linasema je, kwa nini kuhusu 6,000 nimesha rekodi. Wakili John Male anasaidiana kufafanua. Wakili John Male anasema anasaidia kufafanua hapa kidogo hapa mahakamani. Anamaliza kufafanua na wakili Matata anaendelea anasema shahidi, ulitoa maelezo hii shilingi 1,000 ilienda wapi? Shahidi anasema sijawahi kutoa. Wakili Matata anasema shahidi, sasa ulitoa, anasema hapa sorry mheshimiwa jaji kidogo. Wakili Matata anapekua kitu hapa kwenye nyaraka, anamaliza kupekua anasema shahidi, umesema Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa na mpango wa kulipua vituo vya mafuta. Je, wakati unahojiwa ulitaja majina ya vituo vya Anasema hapana, hakuniambia vituo vya mafuta anavyoenda kulipua, bali alitaja mkoa tu. Wakili Matata anasema kwa hiyo uliulizwa alitaka kulipua vituo gani Morogoro, hutakuwa na majibu. Shahidi anasema hapana, sitakuwa na majibu. Wakili Matata anasema tukitaka utaje vituo vya mafuta alivyotaka kulipua mkoa wa Mwanza, utakuwa na majibu au hutakuwa na majibu? Shahidi anasema mimi sina majibu, majibu atakuwa nayo Freeman Mbowe. Wakili Matata anasema ukiulizwa pia kuhusu mkoa wa Dar es Salaam vituo vipi vya mafuta alitaka kulipua, shahidi anasema mimi sina majibu, majibu anayo Freeman Mbowe. Mimi wakili Matata anasema ukiulizwa ni eneo gani alipanga kukata miti katika mkoa wa Morogoro na Iringa, shahidi anasema hakuniambia ni eneo gani. Wakili Matata anasema ukiulizwa swali kwamba ukiachana na Sabaya ni viongozi gani wengine alipanga kuwashambulia, shahidi anasema hakutaja jina la kiongozi yoyote, hakuniambia kiongozi yupi. Wakili Matata anasema mpaka anakushirikisha bila shaka alikuwa anakuamini. Shahidi anasema ndiyo. Wakili Matata anasema ukiachana na suala la kumtafutia vijana, je, alikueleza kuhusu kumtafutia vilipuzi? Shahidi anasema hapana, hakunieleza. Wakili Matata anasema kwa kuambia kuhusu kumtafutia, alikwambia kuhusu kumtafutia silaha za kushambulia viongozi? Shahidi anasema hapana, hakunieleza. Wakili Matata anasema mheshimiwa jaji, ni hayo tu kwa sasa. Wakili Matata anasema naomba kurudisha kielelezo, naomba pia kurudisha kielelezo cha simu. Wakili Mali anasema mheshimiwa jaji, samahani, lakini hata hivyo haiwaki. Anarudisha simu hiyo. Wakili Kibatala hapa anasimama anamwambia shahidi, nikikuita Baba Karen ni sawa? Shahidi anasema ni sawa. Wakili Kibatala anasema Baba Junior? Shahidi anasema ni sawa. Wakili Kibatala anasema Baba Jackson? Shahidi anasema ni sawa. Wakili Kibatala anasema Jackson amezaliwa lini? Shahidi anasema tarehe 17 Disemba 2020. Kibatala anauliza hospitali gani? Shahidi anajibu hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kibatala anauliza nani na nani alikuwepo? Shahidi anasema mke wangu na jirani. Wakili Kibatala anauliza wewe ni Mkristo? Shahidi anasema ndiyo. Wakili Kibatala anasema na unasali kanisa lipi? Shahidi anasema parokia ya Ngerengere, kigango cha Kizuka. Wakili Kibatala anasema paroko wako unamfahamu? Shahidi anasema hapana, sikumbuki. Kibatala anasema kwani kanisani umeenda mara ya mwisho lini? Shahidi anasema juzi juzi. Sorry kidogo, second please. Yes, tuendelee. Wakili Kibatala anasema kwani kanisani umeenda mara ya mwisho lini? Shahidi anasema juzi juzi. Wakili Kibatala anauliza paroko anayehudumu Ngerengere unamfahamu? Shahidi anasema simfahamu. Wakili Kibatala anasema katekista anayemsaidia paroko? Shahidi anasema simfahamu. Wakili Kibatala anasema narudia tena, mara ya mwisho kanisani umeenda lini? Shahidi anasema sikumbuki kusema kweli. Wakili Kibatala ya Silva? Shahidi anasema ndio. Wakili Kibatala anauliza aina gani? Shahidi anasema RAV4. Wakili Kibatala anauliza namba zake zipi? Shahidi anajibu hapa anasema T114 DHL. Wakili Kibatala anasema toka mwaka 2020 mwezi wa 8 tarehe 16 hiyo gari iko wapi? Shahidi anasema kazini kwangu Ngerengere. Kibatala anauliza toka tarehe 16 mwezi wa 8 2020 gari hii ilikuwa imepaki wapi? Shahidi anasema nilikuwa natumia kila nilipokuwa. Kibatala anasema baada ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020 gari hii umetumia? Shahidi anajibu anasema ndiyo. Wakili Kibatala anasema umekuja kutoka Morogoro kuja kutoa ushahidi kwenye hii kesi, na kwamba umetoka moja kwa moja kuja hapa na kwamba sio kutoka kambi fulani ya jeshi uliokuwa umetekwa. Shahidi anasema mheshimiwa jaji. Kibatala anasema shahidi relax, shahidi relax. Wakili wa serikali Robert Kidando anasimama hapa anasema mheshimiwa jaji, mawakili uliwakataza kutoa mawazo yao bila kuulizwa maswali. Kabla wakili Kibatala anaendelea hapa anasema shahidi, hiyo gari iko wapi? Shahidi anasema kambini Kizuka. Kibatala anasema umepeleka lini hiyo gari? Shahidi anasema Ijumaa wiki iliyopita.
Kibatala anauliza utaratibu gani umetumika kupaki hiyo gari? Shahidi anajibu anasema park at your own risk. Kibatala anauliza kwa hiyo wewe kama afisa wa jeshi unataka kuniambia kuwa unapaki gari at owner's risk kambini, upo serious? Shahidi anasema lipo katika parking ya staff. Kibatala anasema bado kwamba unaendelea kusema gari ipo parking, ipo parking at your own risk. Shahidi anasema hapana, nimeliondoa jibu la owner's risk. Kibatala anaendelea anasema jibu lako la kwanza kwamba ulipaki chini ya owner's risk umelitoa chini ya kiapo. Shahidi anasema ndio. Wakili Kibatala anasema haya, turudi tena kwamba gari umepaki kwa utaratibu gani? Shahidi anasema pale hakuna kurejista, nilitoka kwenye operation nikaambiwa nije na kutoa ushahidi. Wakili Kibatala anasema hapo maana yake ni owner's risk. Shahidi anasema ndio. Kibatala anasema si ndio umeliondoa hilo jibu? Shahidi anasema ndio. Kibatala anasema naiachia mahakama, twende eneo lingine. Wakili Kibatala anaendelea hapa anasema mwanzo ulisema ulikuwa unapanda taxi, huna gari. Shahidi anasema ndio. Wakili Kibatala anasema basi ujue kwa nini nimekuuliza kuhusu gari. Anaendelea wakili Kibatala anasema shahidi, fungua Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka wa 39. Shahidi anafungua Biblia hapa anasoma. Anasema aliyomwamini ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mstari wa 33 anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Mstari wa 34 anasema Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 35 unasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mstari wa 36 basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Mstari wa 37 unasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Mstari wa 38 anaendelea, niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyasemayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa Baba yenu ndiyo myatendayo. Yesu na Abrahamu. Mstari wa 39 unasema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Anamalizia shahidi hapo kusoma. Wakili Kibatala anauliza, unafahamu maana ya hilo neno? Shahidi anasema ndiyo nafahamu. Kibatala anasema maana yake nini? Shahidi anasema tusiogope, tuseme ukweli.